Kwa jina naitwa Hussein Thomas Mawanja, naishi Chanika, mtaa Vikongoro. Kwanza nashukuru kwa amani kwanza iliyopatikana kabla ya mambo yaliyofanyika kabla ya uchaguzi, kwa sababu vijana wengi wa sasa hivi maisha hawajui. Wao maisha wanayaona tu maisha kama maisha, lakini maisha haya ni magumu ya kutafuta mambo ya vishawishi vya ajabu vya kutokea. Ila sisi tuliona na tuliotembea sehemu mbalimbali kuangalia kama hivi Burundi, Rwanda nini, tumeenda kwa sio kwa kuambiwa, tumeenda wenyewe na tumeona hali hii. Lakini watu walikuwa wanasema ah, bwana we mambo haya mambo gani bwana? Lakini sisi kwa sababu kuna amani kwetu, kwanza nasema moja kwa moja vijana wetu hawa wa Kitanzania wasipende kushiriki makundi ya ajabu ajabu. Kuonekana kama kuna watu vile wanawashauri tangu miaka hiyo mpaka leo, utawala wa Nyerere mpaka leo hii sisi hatujaona mambo kama haya. Unaona bwana, sasa yakitokea shughuli kama hii sengine tunafanyaje? Tunashangaa. Na sisi tulivyo hivi leo tukaambia habari kama zimetokea, sengine sasa hatuamini ndani ya macho yetu kwamba kusema kimetokea kitu fulani. Bado mpaka leo sengine hatuamini mpaka leo unavyoona hivi, tunavyoangalia hivi. Amani ni kitu kizuri. Mimi mwenyewe unavyoniona hivi maisha yangu ninavyoishi. Sawa, kwa macho yangu nimeenda Burundi, nimeenda Rwanda kipindi cha vita mwaka 92 mwaka mpaka 93 mimi nilikuwa Rwanda, naona kabisa. Sisi leo kwetu Tanzania hapa tunaishi kwa amani, mtu unaishi unakaa kwenye kibanda, unakunywa chai, unafurahi nini. Huwezi kwenda Burundi ukakaa kama hivi ukanywa chai kama hivi, utakuta mtutu uko hapo, mama anauza chai hapo. Mimi wewe nikijaga nikanawasimulia hapa vijana. Nikamwambia nyinyi hamjatembea. Maisha ya raha, tunakunywa si chai hapa, hichi kisiwa cha amani. Nchi zote unazoona za Afrika, hii ndio nchi iliyobaki Tanzania hii. Asikwambie mtu.